Mwanangu,
Kwani wewe ni nani? Mbona mimi sikujui?
kila kitu atakuelezea baba yako, ila kwa sasa hivi nimekuletea pipi hapa.
Mimi siwezi kuchukua kwa sababu sikujui.
Jenifer, kukutana na mtu anakupa zawadi huwezi kupokea?
Basi.
Wewe nenda.
Hii hapa mama.
Umepata?
Ndio.
Shilingi ngapi?
5,000.
Ah, twende nyumbani sasa.
Samahani mama, naomba nikuulize swali. Uliza. Hivi mama, kwani wewe na baba mna ugomvi wowote?
Hakuna ugomvi wowote. Halafu wewe bado mtoto mdogo, naomba usiyafuatilie hayo mambo. Kasome, twende nyumbani.
Majuzi nimekupigia simu, lengo langu ni kuja hapa.
Sawa, karibu sana.
Mila na tamaduni zetu unazifahamu.
Ya. Nazifahamu zingine sizijui, lakini nazifahamu tu kwa haraka haraka.
Wewe umefiwa na mke wako
Ndio.
na mimi ni mdogo wa mke wako.
Yes.
Inapaswa kuoana.
Hmm?
Inapaswa kuoana.
Yaani mimi nikuoe wewe? Ah, hilo swali linakuwa gumu kidogo unajua. Kwa sababu mimi kwa mimi nilivyokuwa na maadili yangu nilivyolelewa, wewe ni sawa, ni wewe damu moja na mke wangu. Yaani wewe ni mtu wa karibu, tuseme wewe ni mwanafamilia.
Ni ndio
Itakuwaje leo mimi nikuoe wewe?
mila na desturi zetu, unapaswa kunioa mimi,
Ah, shame.
na usipofanya hivyo kitakacho kutokea mimi sitokuwepo.
Shem, mbona ile swala ni gumu, ni changamoto kidogo. Mimi siwezi kuoa wewe ndugu yake na mke wangu. Mke wangu kafariki juzi, wewe ni ndugu yake. Tunaoanaje yani? Hmm?
Ukiendelea kukataa, nahisi unajua nini kitakacho kutokea. Ila.
Mi bwana Kichanuo, tumefanya la maana hapa kuonana kwa sababu ni kama tu Mungu.
Ndio.
Yaani nina majanga mengi sana huko nitokako.
Una majanga gani tena ndugu yangu?
Kwanza familia yangu wana shida, kuanzia mdogo wangu ni mgonjwa, anaumwa sana.
Sawa, yani elezea shida, anaumwa sana, kafanyeje?
Nina shida ya kiasi cha fedha, lakini sina mdhamana wowote.
Oh. Sawa.
Yaani hapo tutumie tu uaminifu, kama inawezekana unisaidie.
Sawa, kama unahitaji pesa, utanikuta nyumbani kwangu jioni.
Sawa sawa.
Mida ya jioni njoo, nitakuwepo.
Jioni. Ukinisaidia ndugu yangu, utakuwa umenisaidia pakubwa sana.
Sawa? Basi sawa.
Sawa sawa.
Pole sana.
Jenifa mwanangu, nakushukuru sana mwanangu.
Abeba.
Unajua toka nipate matatizo umekuwa msaada sana mwanangu kwangu, na nakuomba mwanangu, endelea na huo moyo na usionyeshe kwangu tu huo moyo, sawa?
Sawa baba.
Onyesha kwa watu wote, saidia watu mwanangu. Na kuhusu mama yako asijali, hata nikipona nitamwelekeza tu, atakuwa sawa, wala usijali, sawa mwanangu?
Sawa baba. Sawa.
Naam.
Karibu. Ingia.
Jenifa, naomba.
Shemu, unaendeleaje?
Shemeji, mimi sipo sawa kabisa. Shemu, karibu sana.
Asante. Pole kwa matatizo.
Asante shemeji.
Mungu atakusaidia, utapona shemeji yangu.
Amina.
Baba, huyu ndo siku ile alinipa pipi nikaitupa.
Kumbe ndio huyu.
Ndio.
Mwanangu, samahani, hujamjua, ngoja nikutambulishe. Huyu ni mama mdogo wako, ni mdogo wake na marehemu mama yako.
Oh, mama mdogo.
Be, marahaba, hujambo?
Shikamoo. Sijambo.
Umenifahamu sasa.
Ndio.
Shemu, nilipita kuwaona mara moja, maana nilikutana na shemeji akanielekeza hapa nyumbani.
Sawa, karibu sana shemeji.
Asante. Jenifa, tuendelea kuonana.
Abe mama. Sawa.
Haya, mimi nawaacha.
Haya. Usisahau kuja kumsalimia baba.
Usijali mwanangu.
Sawa. Baba, nimefurahi kumjua mama mdogo. Yaani maana alinipa ile pipi nikaitupa.
Wala usijali mwanangu.
Sawa.
Vipi huko nyumbani?
Huko nyumbani sio salama. Baba, mama mdogo anaumwa, naomba yeye aende nikamchukulie dawa.
Bado anaumwa?
Ndio.
Kwa kweli sasa hivi sina hela kwa kweli. Ila ratiba yangu nilikuwa najiandaa hapa nafanya fanya usafi nije huko nyumbani ili kutazama hali yake. Sasa itabidi ukamwambie nifanye fanye harakati, jioni nitakuja na hela tumnunulie dawa au kesho asubuhi.
Sawa.
Yani poleni sana. Mimi mwenyewe nitakuja. Kamwambie tu nimeongea na baba, ameniambia atakuja jioni au kesho.
Sawa.
Sawa mwanangu?
Sawa. Baba, mimi niende.
Unarudi?
Ndio, niende nikakae na baba maana mama mdogo hayupo.
Sawa sawa. Sawa, wahi nyumbani sa mwanangu. Wahi nyumbani, sawa?
Haya.
Kamwambie tu.
Unajua nimekukumbuka sana.
Mimi pia nimekukumbuka vile vile.
Sawa, lakini kumbuka haya mambo bwana ya kukuwa tunadanganyana, tunaibiana huko hapo tunakimbizana, sio vizuri jua.
Usijali mpenzi.
Sio nisijali bwana. Mimi nahitaji sana kuwepo na wewe. Kama vipi? Hamia tu nyumbani kwangu. Mimi mwenyewe unajua naishi peke yangu. Eh? Sasa kinachofanya unizungushe ni kipi sasa?
Usijali, ukifika wakati wa kuhamia kwako, mimi nitahamia, wala usijali.
Hapana. Wakati gani? Wakati ni sasa bwana. Hivyo unapenda tunavyokimbizana tu mtaani, unapita huko, unapita hii chocho, unafurahia eh?
Hapana, sifurahii na mimi.
Sasa jitahidi sana. Yaani ndio.
Wakati ukifika nitakuja tushoot.
Sasa nitashukuru sana. Yaani kwa namna ulivyo mzuri eh. Sitamani kusikia
Sisi.